So tulikuwa na kikao ya caucus kwanza kurejesha ile ujumbe tulitoka nayo katika Ministry of Lands, na tulipeana ile ujumbe katika ile mkutano. Vile vile mimi tulipokuwa nayo hapa misikitini nikasema ni lazima tena tuende tufanye mkutano na umma. So hii issue ya hatukupeleka majina zipitishwe ni mambo ambayo tumezungumza hata kwa jamii tulisema constraint of time, hatukuwa na muda, hatukuwa na muda. Na kitu ya kwanza ilikuwa wakati tulipoenda ile mkutano walitaka zile majina, lakini mimi niliwaomba kwamba watupee masiku kadhaa ili tuweze kufanya nini, tuweze kuhusisha jamii waelewe ni nini tunataka kufanya. Lakini ile muda vile vile bado ilikuwa ni kidogo, ile muda vile vile ilikuwa kidogo. Ujue tulikutana na umma on Saturday, on Sunday tulikuwa na mkutano ya caucus ya kufanya pata way forward na zile majina zipendekezwa na zile organization. Hiyo nitasema, nilianza na kusema kwamba kitu ya kwanza yeye alisema hajui jina yake ilijipata katika gazette notice kivipi. Mimi kama Imran sikupendekeza jina ya Jamaldin. Jamaldin mwenyewe alipendekeza jina yake. So tayari uangalie kuna dosari katika ile jambo. Ya pili, tumefanya mkutano hapa. Yeye mwenyewe akasema yeye ni kiongozi. Kuna records, we have records. Yeye amesema yeye ni kiongozi. Na kama viongozi tunaweza amulia umma. Alisema hapa misikitini. Eh? Issue ya mambo ya minutes ambayo tulizungumzia, tulileta mambo tulizungumzia hapa. Na hizo jambo tuliisoma hapa. Kila mmoja alikuwa nayo, vile vile tukaenda nayo kwa umma. So tukamwambia ni nini tulizungumza na nini na jamii. So hakuna mtu on the dark. Unless yeye ako na mambo mengine, lakini mimi nawapea information ukweli.
Na minutes yenyewe ilikuwa ni barua ambayo kwamba imeandikwa na nani anaitwa nani, Mzee Ismail yule chairman, CEO wa management committee ambayo ako under trustee. Sasa ile maneno ambayo kwamba alikuwa ameandika akazungumza, akaenda tulipokutana na PS Hinga, ile maneno alikuwa amezungumza, ndio PS Hinga akasema basi hiyo maneno iko sawa, ndio tukawaeleza hii maneno tulienda tukueleza huko na barua iko hapa, lakini minutes kutoka kwenye ministry haikuwa imefika, but ile maneno ambayo kwamba content ya maneno ambayo kwamba tumezungumza huko ilikuwa kwenye ile barua tumeandika na ilisomwa kwenye kikao.
Sasa minutes imefika.
Eh?
Sasa minutes yenyewe imefika.
Ilikuwa imefika mpaka task force iko tu, minutes itakosaje?
Tukiongelea.
Wacha unaona, umejua mtu asikudanganye ya kuwa issue ya minutes wala nini. Hawa watu walipoenda walikuwa gazetted, they had the first meeting. Sasa zile mnakuwa na kikao ya kwanza, ni lazima murudi history. You need to understand mmetoka wapi. Hii task force ilifomiwa vipi? Ni lazima ile minutes ipo pale. Ni lazima kuwe na ile minutes ya ile ilifanya ile kikao tulikuwa nayo. Ni lazima ikuwe. Si ati iko na hii serikali, ni lazima ikuwe na documentation. It is there. You cannot say it's not there. It is there. It will guide the process. Eh? It will guide the process. Shida ambayo nimesema tuko nayo katika umma yetu ni kwamba kuna ile trust deficit. Na katika jambo lolote kukiwa na trust deficit, hakuna jambo la heri inaweza tokea hapo. Sasa mimi nisipokuwa kwa meza, ndugu yangu hapa atasema hata maarufu shunuka ngi unusina. You cannot have the entire Nubian community in one meeting. There has to be leadership. Ndio kwa sababu leo kama nchi tuko na rais, na rais Ataenda kule nje na ata sign agreements kwa niaba ya ule Msamburu kule huko ndani, Mturukana kule ndani, kwa niaba yao, si ndio? Kwa sababu kuna ile cheo umempa, si ndio? Unaweza sema katiba yetu inasema the sovereign power belongs to the people. Ndio Nubian community, ule mama ule kijana anakaa kwa base ako na say, si ndio? Lakini saa zile kuna viongozi, ni kama saa zile kuna trustees, kuna ile delegated power ambao wamewapa. Lazima kuwe na hiyo delegated power, or else kila mtu ajiwakilishe, haiwezi kuwa hivyo.
Lakini hapo excess power.
Let me tell you, this is the same thing where we have people who have not read this document properly and also have not read the first document properly. You get it? And that is where the problem comes in. Katika hii restatement document kuna kipengee ambayo inasema kutakuwa na uamuzi wa umma at least 75%. Umeiona hiyo kipengee? A lot of people don't want to refer that. Kwa sababu ukiangalia hata hiyo inasema hivyo, lakini mwisho yake inasema you must do what? Open that thing where you and you read it. Yes, you must read it. You get it? Eh? It says so. Eh? Acha mimi nifungue yangu. So just endelea.
Mwalimu anaweza
Mimi nasema katika
election of leadership.
On the issue of elections, tunajua wale leadership ambayo ilifanywa, kwa sababu ni jambo ilikuwa ya haraka, kulikuwa ni lazima kuwe na representation, na ile trustees wakapewa jukumu, walikuwa wakuwe interim. Sawa, walikuwa wakuwe interim. Kulikuwa na kipengee ambayo ilikuwa inafanya nini? Inawapea wakuwe kwa ofisi miezi 6, lakini vile vile hapo chini inaendelea kusema kwamba ama mpaka wakati trustees wapya watakuwa wamechaguliwa. So unapata wengi ambao wanapinga trustees ambao wako ofisi saa hizi hawasomi ile namba B, wanasoma A ambayo inasema miezi 6. So wanasema time yao has elapsed. Eh? Lakini wasomi ile ya pili ambayo inasema watakuwa kwa ofisi mpaka muda gani? Ni mpaka wakati uchaguzi wa trustees itakuwa imefanyika. Mpaka leo hakuna uchaguzi wa trustees imefanyika. So there can never be vacuum. There can never be vacuum. Yes.
Alafu sasa kuna kitu moja kwanza tutarekebisha katika ile process ya kuamend. Sisi tulikuwa ni kama supervisor, sawa? Wao wenyewe walikuwa wanaleta proposal zao, sawa sawa. Kulikuwa na mavikundi wamewekwa, wanaleta proposal za dini za amendment na walifanya presentation kama Jamaldin alifanya, chair wa management committee pia alikuwa na proposal yake, kisha trustees pia walikuwa na legal team ambao walikuwa wameanza kufanya amendment, wakaleta presentation yao. Sasa hizo presentation zote zililetwa, malawyers wakaketi wakaenda kuweka kwa lugha ya kiloya, alafu ndio ikaletwa. Lakini masala ya sale ilikuwa inazungumza mathalan, kwa mfano trustees wakiamua kununua kitu kwa jina ya community, sawa sawa sawa, wanaweza kuwa na pesa wanunue out of 288 kitu, sawa, kwa sababu 288 hauruhusiwi kuuza hata piece ya ardhi. Unaona, wakinunua kitu kwa jina ya community, alafu wanaweza uza kwa jina ya nini? Kwa community.
Ni kama wewe umepatiwa kazi kwa ofisi uuze kitu fulani, unauza kwa jina yako ama kuuza kwa kupitia.
Sasa niseme, wacha nisome. Ukienda katika hii registered deed mpya, kuna mahali ya duties, powers and authorities of the trustees. I think hapo ndo una refer to the powers ya trustees, si ndio? Yeah? So 8.1 kuna vile inasema, kuja 8.2, 8.4, alafu 8.4 ndio nataka nisome hiyo 8.4. 8.4 inasema the trustees shall also have the following rights and powers, into bracket, subject to the procedure relating to golden vote matters. Subject to what? Vote matter. So that is very, very important. Wengi wanaenda wanasoma ile clause ambayo wanaona haifai, lakini wanasahau kwamba kuna vile checks and balances. Na niseme mimi nikiketi hapa na vile vile kocha wangu, sisi tulihusika kuguide the process. Mimi sikutoa maoni yoyote katika clause yoyote. Mimi sikuhusika, nataka niseme I'm very clear. Sikuhusika kupeana hata clause moja. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwa convener, kuleta hawa wote pamoja kwa manufaa ya jamii ya Kinubi, for the sake of unity and the progress ya community. Imagine umepewa title, umekaa nayo miaka mingi, there is no headways. Hiyo we were offering leadership and that was our role. Hatukuwa tupeane clause hii ilipendekezwa na Imran, hakuna mtu atakwambia. Ilikuwa kati yao ya hizi vikundi. Sasa ya pili, kuna kitu ya give and take. Hii ni kitu vile vile haiko katika hao viongozi. Hao viongozi hawana hiyo give and take. Hauwezi leta sheria hata kule bungeni, hauwezi leta sheria na ukasimama tu nayo hapo, na hii ndio sheria, mimi nitafanya nini? Nataka. Ni lazima mimi I'll convince why mimi siitaki. Wewe vile vile utaniconvince kwa nini ni muhimu katika sheria. Sawa sawa? Na ndio fanye nini? Sheria iweze kutengenezwa. It's a give and take. So hiyo kulikuwa na hardline position. So baadhi, kila mmoja alikuwa na maoni yao, na si makosa kukuwa na maoni tofauti. It is your right to have a different opinion. But again, it is important that we must make headways. Lazima tusonge mbele, si ndio? Lazima tusonge mbele, tutafute mwafaka, tuangalie hii sheria tunatengeneza kwa vizazi ya saizi na vizazi za ijayo. Vizazi ijayo watakuwa wanaona hii katiba mlitengeneza, hii katiba ya trust deeds mlitengeneza hata haitufai. Watakuwa na haki ya kubadilisha. Sawa sawa? So hakukuwa na kitu ambayo tunasema it is cast on stone, haiwezi badilishwa. Wewe kuja convince umma why you don't want this thing. Convince them why you don't want it. Na useme. Lakini haiwezi kuwa ni wewe peke yako. Tumesema the current constitution, we went to elections, to the referendum with the supporters of the amendment of the new constitution, wakisema 80% is good, 20% we will deal with later. Wale walikuwa wanapinga wakasema there is 20% that needs to be worked on, so tupitishe hii kitu mara moja, tukipitisha. But today, more than 10 years on, we saying 13 years, tuko na katiba mpya. The amendments that zinakuja zinaendelea. We will never have a constitution or a trust deed that is 100%. We will never have. We will never have. Kutakuwa na fikra tofauti, kutakuwa na fikra tofauti. But if a bigger portion of the trust deed is good, accept it is good.
Those wale wanapinga hii trust deeds, they are just quoting those things we are telling me here. Hiyo mambo ya ati trustees wanaweza uza, trustees wanaweza lease. Ukiwaambia, okay, highlight the clauses you have an issue with. Highlight the clauses you have an issue with. Then let us work on those clauses you have an issue with. Wanakuambia hii trust deeds iwekwe kando, tuende kwa ile ya zamani. Yeah? Hiyo ya zamani pia iko na dosari yake, na kwa kweli hakuna mnubi aliyewekwa chini kuandika ile ya kitambo. Watu lazima tuseme ukweli. I don't know what, people interpret the law different. Hata mawakili, watu wamesomea mawakili, kila mtu akisimama pale kotini atasema sheria vile yeye anaifahamu. Tunaelewana? Ukisema hii kitu hairegulate, tayari mimi nimekupea tu kipengee. Hiyo kipengee, it depends with how you understand it. 8.4, read it and understand it. Yeah? It is under duties, powers, authorities of the trustees. You get it? 8.4 inasema the trustees shall also have the following rights, powers and obligations. Into bracket wakasema subject. Already subject means the checks and balances. It is regulating you. Subject to the procedure relating to golden vote matters. What do you understand with that?
What, si 75% ya si two thirds ya trustees. Hii ni after village committee, village assembly wame discuss. Sasa wakakuja katika community assembly. Sasa katika ile community assembly sasa wakileta kwa nini? Kwa trustees. Sasa wakija kuleta uamuzi, ile uamuzi umetoka wapi? Umetoka kuanzia chini. Kwa sababu 288 tuko na villages, tuko na Makina, tuko na Lindi, tuko na Kambi Muru, tuko na Kambi, tuko na wapi. Sasa wale trustees wote wanatoka kwenye nini? Kwenye villages. Na villages kuna village committee. Tuseme kwa mfano kwa trust deed iko kuna village inaitwa village nini? Assembly. Alafu kuna community nini?
Hii registered deed hii imekuwa amended, inasema hivi kuhusu hii mambo ya golden vote matters. You must have the right things. And it says, golden vote matter means a resolution to be considered by the trustees which relates to, yeah, one, the sale or any dealing, including a subdivision in or over the Kibra community land. Kutakuwa na golden vote matter, si ndio? Ya pili, hiyo ni mambo ya sale and dealing. Dealing is even leasing and anything. Yeah? The granting of any pledge, comma, encumbrance or right, into bracket, whether relating to the land or other economic rights, to third parties not being beneficiaries in or over the Kibra community land. Ya tatu, a proposal under which the trust is seeking to either borrow or lend monies to any person. Yeah? Ya nne, a proposal to remove a trustees but not an independent trustees and under clause 12.6.3 or such other matters as are set out in these trust deeds as being golden vote matters. Umenipata? Read this document well. I want you to sit down. You guys are young people. Let nobody misinform you. Read this document and interpret it. Let not somebody sit down and interpret it for you and take it as the right position. You get it? Alhamdulillah, in the Nubian community, we have young lawyers, people who have gone to school, alhamdulillah, they have been in university for 4 years, did their law degree, they have gone to Kenya School of Law, and they have been admitted to the bar. So we have legal minds within the community, alhamdulillah. So if you are to engage anyone on this issue professionally to guide even the community, community has sufficient legal minds. It has sufficient legal minds. So they will interpret this thing for you. So please, my request, I humble request to the Nubian community, ke azol ma ja berjil rastaki ma kalam al huwa manufaa to. The most important question we must ask ourselves, the first document al wedi register ma serikali, Nubi kam gai falta u katif document de? That should be the point. At least fi Kenya, fi makatiba fi wa Kenya al ja ruwa fi Lancaster, wen wen, musu kan fi? Ma zol wai ruwa fi Lancaster. So hini na fi azol wai ya katif the first document. Ke kelemune Nubi document ta ulan anas de mon gi sifu, mon gi kelem, we need to go back. At least it has checks and balances. Who sat down and wrote it? Which Nubians were consulted? Where are those meetings? Where are those register of people who participated in any process to come up with that trust? We must start there. So we have two documents. One that anas al gi petition, the new document gi kelem, afadhali ke narja ta ulan. Afadhali ke narja ta ulan. Ulan ta ulan de Nubi kam gai fogo, wedi fikra tomon, wedi maoni tomon. U so wen, ke wedi nena minutes ta julus dari. Ke wedi na Nubi julus, ke kelem fulani kan fi, fulani, fulani. Nobody will give you. This other one, there has been processes. We have involved every organization in the Nubian community, be it elders, they were involved. At least five of them used to come to the meetings. At least five of them used to come in those meetings. In fact, not five, almost six or seven used to be part and parcel of the meeting. The Nubian Youth Council, part and parcel of the meetings. They gave their inputs. The Nubian Rights Forum have been part of the process. Trustees have been part of the process. Kenya Kibra Land Committee.
What about the Ummah?
Yeah?
And what about the Ummah?
The Ummah, we involved them. If you don't know, we had our meeting with all the processes that were going on. Yes. We did a meeting here. Fi miskitin, unaso julus fi Kibra Primary.
Kibra Primary.
So there has been process of involving the Nubian community.
Every mosque.
Yeah.
Every mosque.
Yeah.
Every village.
Yeah.
Thank you so much.
Yes.
Hassan, mimi nilikuwa, kuna one of the three nilihudhuria. Kuna moja ilifanyika Lindi kwa msikiti, tuliita committee, kuna village committee ya Lindi waliorganize a meeting, wakaita Hassan aka explain. Makongeni the same. Kambi Muru the same. Tulizunguka all the villages. Ya mwisho ilikuwa Makina. Makina ilifanyika. The problem of our community, wacha tuwaambie sasa. The problem of our community, na pia nyinyi young boys, watu wakiitwa kwa meeting hamkuji.
Sisi kama caucus, jukumu yetu ilikuwa kuleta umma pamoja. Jukumu yetu haikuwa ya kufanya community ya Wanubi isambaratike ama ikosane. Jukumu yetu ilikuwa wakuwe na mwafaka, waweze kutembea pamoja. Na hiyo ndio bado lengo letu. Hata wakati kumekuwa na hizi migogoro, baadhi wengine baada ya hii process wamekimbia kotini, kumekuwa nini, bado tumekuwa na ile hamu ya kuwaregesha tutembee pamoja.
Tukiketi hapa tumefanya mikutano na hao mandugu zetu kujaribu kuwarudisha na waseme shida yao ni nini, ni wapi wanataka irekebishwe na tutembee pamoja. Lakini bado hatujafua dafu kwa sababu wako na rai yao, na katika katiba yetu ya Kenya inapea kila mtu rai yake. Lazima anaweza enda kotini, anaweza challenge process yote, hiyo ni haki yake. Lakini vile vile wengine wengi wako vile vile na haki yao. Hii document tunazungumzia ni document ambayo iko na page numbering. Hii page numbering labda ni 32, 33 hivi. Ni lazima useme katika hii document, mimi kipengee fulani katika page fulani sikubaliani naye, lakini kusema kwamba hii document yote mimi sikubaliani naye si jambo la busara. Processes tumekuwa nayo wakati wa Ramadhani, tumekuwa na mkutano ya kutaka kuleta baadhi yao ndugu zetu ambao wana petition hii process. Tumekutana na Shafi na tumekutana na viongozi wale si wa jamii ya Wanubi kule nje ili kutaka kutafuta suluhu, kwa sababu baadhi ya viongozi wa Kinubi wameona niko partisan. Wengine wanasema ninasimama na trustees, wengine wanasema unasimama na wazee, wazee wengine wanasema uko labda na youth council. Yani basically wameona kuna ile mistrust, na nimesema in all this process what is lacking is trust deficit. Trust deficit. Tukiweza kuaminiana kwamba mimi Imran nimeenda mkutano, uamini ile mimi nitarudi naye. Sasa zile mimi sipo, my co-chair ataketi katika mkutano na ile atakuja kuniambia mimi nitakubaliana naye, lakini isikue ni lazima mimi nikuwe kwa ile mkutano. Hiyo trust deficit ambayo mimi nazungumzia. So hiyo ndo mambo ambayo inaturudisha nyuma na inarudisha jamii ya Wanubi nyuma, kwa sababu kuna hiyo trust deficit, hatuaminiani. Rai yangu ni kwamba kuona jamii ya Wanubi wananufaika na shamba yao. Hii mambo ya shamba ya 288 ilianza wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa mbunge hapa Lang'ata na vile vile alikuwa prime minister. Ndio ile process ya kupata hii ardhi ilianza. Hati miliki tu ilipeanwa tu wakati wa serikali mpya wa Uhuru Kenyatta, lakini process yote ilianza wakati wa Raila Odinga akikuwa prime minister, na yeye kama vile vile pia alikuwa mbunge ambayo hii eneo la Kibra ilikuwa ni ya Lang'ata, anajua mambo yote ambayo ilifanyika na anakubaliana kwamba hiyo 288 ni shamba ambayo ilipewa jamii ya Wanubi, na amejua Kibra ni mambo wa jamii ya Wanubi ndio kwamba walikaribisha, hii ni rai yake, walikaribisha jamii zingine zote, jamii hizi zingine zote. So Nubi, mimi nawatakia kila laheri kuwa na hii mchakato na mazungumzo ambayo inaendelea. Issue ya task force ni mambo ambayo inaendelea. Tunatarajia watakuwa wanapeana ripoti yao baada ya miezi 9. Tutaki kuendelea na caucus kwanza. Caucus tutazungumza na jamii ya Nubi kwa sababu bado hatujawapa ripoti yetu kama caucus tulifika wapi, na hata hizi mambo zote za blame game ya hapa na pale tutazungumzia wakati utapofika, lakini sasa hivi hatutaki kuzungumzia, tunataka tupe nafasi hii kamati ya task force ambayo inaongozwa na Daktari Kalebi, ina nafasi iweze kuendelea na kupeana ripoti yake, na kama caucus we will also give our final report to Nubian community. Tutaita mkutano wa Kibera Primary wakati utapofika. Na tungetaka wajitokeze kwa sababu alhamdulillah wamejitokeza kwa zile mkutano hata za kwanza ambazo zimefanyika. Ukiitwa kwa mambo ambayo inahusu Jambo ambayo inakuhusu kama Mnubi, jitokeze. Usiongoje mtu akakuja kwako akakupa hodi na akakupea mambo ambayo sio ya ukweli. Shukrani.
Naam.
Asalamu alaykum.
Ile kauli ya mwisho ni kuwa tu mimi nasihi vijana na jamii kwa jumla wawe wanahudhuria hizo mikutano na wafuatilie. Sasa ufuatiliaji ya nini? Ya mambo ya 288, na kama ni masala ya kisheria watafute wale wahusika ambao kwamba wanajua. Wanasema Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua kama hamjui. Sasa kama kwa mfano masala ya kufasiriwa na kuelezwa kwa kina ile sheria ambayo ni trust deed ya Nubian Land hii ya 288, munatafuta kama tuna legal team ambao walihusika katika kutengeneza, na zote ziko na kuna wamefanya kazi kubwa. Hata kuna wengine wamefanya comparison ya ile trust deed ya zamani na ile ya sasa, wameweka pamoja zile clauses, the legal team, kuna comparison version yake. Sasa ile kusoma na mkisoma pia kuna inshallah katika hizo resolution umma watarudiwa ile kureview tena, umma watahitajika kutoa input zao. Sasa ikifika hiyo wakati watu wajinini wajitokeze, lakini kabla ya hapo tafuteni hawa wa legal team waeleze, wainterpret hizo vizuri. Wewe mwenyewe ujifahamu, ufahamu, sio mtu anakueleza. Na muhimu sana tunahimiza pamoja na tofauti za rai, lakini sote bado ni umma moja na tunataka umoja. Sawa sawa, tofauti za rai ziko, lakini tukiwa tunaenda nini, tunaenda kwa njia moja kwa pamoja.